Nakushukuru na mshauri Njuka ajifunze kwanza, asiende spidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Nilikuwa nazungumza swala la stendi na masoko. Ni vizuri tukajifunza tulipokosea. Kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najaribu kuangalia, angalieni uwekezaji wa Dar es Salaam kwenye soko, kwenye stendi ya Magufuli. Angalieni stendi ya Ndugai, angalieni stendi ya Mwanza Nyegezi, angalieni Nyamhongolo. Ni mabilioni ya pesa tumewekeza, lakini haifanyi chochote. Na ukusanyaji wa mapato ya stendi hauendani na majengo mazuri mnayoweka ya vioo na magorofa. Abiria anatoka nyumbani anajua anakosafiri anaenda wapi. Kama tumeweza kuferi huku, bado tena tunaenda kurundika. Kwa nini hizo pesa tusizigeuze tukaenda kuboresha shule zetu za misingi? Sasa hivi tunajivuna tuna shule nzuri za sekondari za nini, lakini mbunge yoyote asimame hapa akafanye ziara kwenye shule za misingi za watoto wetu, muone jinsi wanavyokaa, na ule ndo msingi unaomtengeneza mtoto kwenda sekondari. Watoto wanakaa chini, watoto wako 400 kwenye darasa moja. Tunaenda kurundika mastendi ambayo yanabaki kuwa majengo ya popo tu. Tunalo stendi la Ndugai hapa, nendeni mkaone, la nane nane na soko, nendeni Mwanza. Hakuna mtu anatoka nyumbani anawahi safari, unamwambia kakae gorofa ya tatu, kakae gorofa ya nini, hakuna hicho kitu. Mtu anatoka nyumbani na mawazo yake ya kwenda kusafiri. Kwa hiyo ni vizuri tukatengeneza vitu ambavyo vina uhitaji kwa sasa, tukaacha kwenda kuiga vitu ambavyo pengine hatujafika muda wake. Swala lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni swala la vikao. Mheshimiwa Waziri, kwenye halmashauri zetu sisi wabunge tuko kwenye kamati za fedha, ni kweli tunakubali, lakini sasa vikao vinakuwa vinapishana, yaani wewe uko ukubiza na kule kuna kikao. Kwa nini vikao visifatane na ratiba za kibunge? Ionekane namna waraka na wabunge wapewe heshima kualikwa, sio kushtukizwa. Mheshimiwa, sisemi kwa ubaya. Sasa inawezekana kulingana na ugumu wa maisha au nini, hakuna kitu kinachofanyika. Ni mara chache kukuta watu wanasoma na kujadili. Unakuta vitu vibaya vinapita wakati sisi wabunge tuko kwenye vikao vyetu vya bajeti kama hivi vya muda mrefu. Kwa hiyo ninashauri upeleke waraka wabunge wapate muda wa kwenda kujadili mambo yao. Swala lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni swala la TARURA. Kwa kweli nampongeza sana mtendaji mkuu wa TARURA. Hakuna mbunge hata mpongeza Sefu humu ndani. Najua na pesa zinakuja kidogo, lakini unatumanage vizuri. Na watu kama hao kwa kweli ikifika muda hata kama anastaafu ukimwekea songesha au bando si mbaya, kwa sababu utendaji wake ni mzuri na sisi tunamkubali. Niombe sana kama kuna uwezekano tuendelee kumpatia pesa, kwa sababu matatizo mengi ya wabunge humu ndani yanasaidiwa sana na TARURA. Lakini swala lingine, miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri tuwe tunaanzisha miradi halafu tunaimaliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko kwetu tuna vituo vya afya vimepewa pesa toka mwaka 2022, lakini mpaka leo vitendea kazi hatujapeleka kule ndani. Yamegeuka tena kuwa majengo ya popo au yanageuka kuwa vituo vya kupima kliniki. Si matarajio ya watu na sisi wabunge tulioenda kuyasema. Kwa hiyo ni vizuri sana sana Mheshimiwa, sisi tujitahidi kwa hilo. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushauri Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, wabunge hawa ndo wanaosimama kuzungumza huko majimboni kwamba mkichagua serikali tutawakopesha 10%, tutawakopesha hivi, tutawakopesha hivi. Sasa sijui ni kanuni, sijui ni taratibu gani, unapofika ule muda wa kutoa mikopo kwenye kupitisha, kufanya kila kitu, kueleza majukwani, kuulizwa maswali ni mbunge. Muda wa kutoa ile mikopo anayetakiwa kwenda kutoa ni mkuu wa wilaya. Anawajibikaje kwenye kitu nilichokiahidi mimi? Kwa nini haya mambo yasirudi kwa aliyekiahidi? Mimi si ndo nimesema nitawapa mikopo, kwani kuna ugumu gani mimi nikienda kukabidhi mikopo? Na ndo nitakaye wadai kwenye halmashauri yangu. Kwa hiyo nikushauri sana mwenyekiti, mnatupoka madaraka yetu, mnawapa wakuu wa wilaya, mengine tupeni sisi, kwa sababu mimi ndo nitakayeulizwa kwamba ulituahidi mikopo, mikopo iko wapi? Lakini kama nimeenda nimetoa, nimefanya kazi yangu Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo